Benson anataka kukuua.
Bila shaka mnafahamu kila ambacho kinaendelea kwa sasa kwa upande wa taifa letu la Tanzania. Kinachoendelea kwa sasa hivi na kilichokuwa kinaendelea hapo nyuma ni kukosa internet. Yani kulikuwa kuna changamoto ya internet iliyodumu takriban siku 6, iliyopelekea episode ya 48 ya Siri ya Huba ichelewe kupandishwa YouTube kwenye channel ya RK Movie. Mpaka sasa hivi mtandao bado haujakaa sawa sawa ili kuweza kupandishwa YouTube. Iko tayari ila muda wowote kuanzia sasa, na imani kuwa mambo yatakwenda kuwa poa kabisa na episode ya 48 ya Siri ya Huba itapandishwa YouTube. Kikubwa onyesha support yako kwa kuendelea kubonyeza neno subscribe kwenye channel yetu ya Simulizi Plus, na pia ukitaka kuifuatilia Siri ya Huba ikiwa kwenye mfumo wa original video, basi hakikisha unatembelea channel ya RK Movies, una subscribe ili uweze kuipata Siri ya Huba ikiwa kwenye mfumo wa original video. Na ukija hapa Simulizi Plus, hapo utapata final review, review and promotion. Yani hapa tunafanya review na kupromote. Ndo dhamira yetu kubwa na ndo lengo letu kubwa sisi kama narration. Sasa nakumbuka kwamba kwenye episode ya 47 ya Siri ya Huba tuliyashuhudia mambo mengi sana ambayo yalijiri kwenye episode ya 47 ya Siri ya Huba. Moja ya mambo ambayo tumekuja tumeyashuhudia kwenye Siri ya Huba episode ya 47 ni tukio la Maria pamoja na RK. Yani Maria anajutia maamuzi yake kwa sasa hivi kwa kila ambacho alikifanya juu ya RK. Yani anatamani hata siku zingerudi nyuma, lakini ndio hivyo kwamba maji yakishamwagika ndio yazoreki. Anajutia, anaona kama RK amempa laana fulani hivi ambayo inamfanya kila akiingia kwenye mahusiano, kila akianzisha mahusiano, yani anaishia kuumizwa. Tunaona mara ya mwisho ameanzisha mahusiano na Veso, mwisho wa siku ameambulia maumivu, na ni kitu ambacho kilipelekea Maria aweze kubeba vilago vyake na akaamua kurudi nyumbani. Sasa tukio lingine ni Veso pamoja na bibi yake Benson. Baada ya bibi yake na Benson kugundua kwamba kuna mipango ya chini chini ama za ndani ndani, ambazo mipango ambayo Benson anaipanga akiwa pamoja na Veso. Sasa tunaona kwamba bibi yake na Benson aliamua kutumia nafasi ya kuzungumza kwa umakini na Veso, angalau aambiwe nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kiko nyuma ya pazia. Tunaona ni kweli Veso anakuja kutoa siri kwa kumwambia bibi yake na RK kwamba bibi yake na Benson kwamba Benson ana mpango wa kutaka kukua wewe, na chanzo ama dhamira kubwa ya kitu ambacho mimi naamini kwamba Benson anakitaka ambacho kinataka kupelekea aweze kuondoa uhai wa bibi yake ni kwa sababu ya mali, ama naweza nikasema kwamba ni kwa sababu ya kampuni kiujumla, yani mali kiujumla. Mimi na imani kwamba tayari Veso kashamwaga mtama kwenye kuku wengi, kwa hiyo Benson inabidi ajipange sana, kwa maana kashashtukiwa nini ambacho anataka kukifanya. Sasa hii ilikuwa ni update tu ama review ya episode ya Siri ya Huba. Hakikisha unaonesha upendo wako, una support kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video kwa channel yetu ya Simulizi Plus, ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu mpya kila tutapokuwa tunaweka video mpya hapo kwenye channel yetu. Asanteni sana, thank you for watching.